Kutokana na nguli wa kikapu kufariki Kobe Bryant, mastaa mbalimbali duniani wamekuwa wakimposti sana na kuandika ujumbe mbalimbali wa kuonyesha kwamba wameguswa na kifo chake. Lakini pia kwa hapa Tanzania mastaa ambao wameguswa wakizungumzia Diamond, Harmonize, Shilole na watu wengi tu ambao wameweza kumposti kwenye mtandao wa Instagram na kuandika ujumbe mbalimbali. So sasa hivi gumzo ambayo imezua ni bimdada Zari the Boss Lady Zari ambaye alikuwa ni mpenzi wa Diamond Platnumz. Ameweza kuongea kitu ambacho kila mtu sasa hivi amekuwa akizungumzia kwa kile ambacho ameweza kukiongea, kwa sababu Zari ameonekana kwamba ameguswa sana na kufikia hatua kwamba ameongea maneno ambayo kila mtu sasa hivi amekuwa akijiuliza kabisa kwamba ana nini ambacho kimemgusa zaidi. Lakini ukweli ni kwamba Zari amesema kwamba yeye anawaza kwa upande wake siku akifa itakuwaje, kwa sababu Zari sasa hivi ana watoto karibia watano hivi ambao wanamtegemea yeye, yani yeye ndo baba alafu yeye ndo mama, kwa sababu ukizungumzia wale watoto ambao alizaa na Rayvanny ambaye alikuwa ni mume wake kabla hajakutana na Diamond, alikuwa na watoto kama wanne hivi ambao wamezaa naye, lakini alipokuja kwa Diamond Platnumz pia Ali akamzalia Diamond watoto wawili. Kwa hiyo kuna watoto watano ambao wanamtegemea Zari kama baba alafu pia kama mama. So unaona jinsi gani ambavyo Zari the Boss Lady amefikiria kwamba siku yeye akifa kwamba hao watoto ambao wanamtegemea kwamba yeye ndo baba alafu yeye ndo mama wataishije ama watakuwa kwenye hali gani. Kwa hiyo Zari ameguswa sana na kifo hiko na kuwaza kwa upande wake siku yeye akifa watoto wote ambao wanamtegemea watakuwa kwenye hali gani, kwamba watakuwa wanawaza kitu gani kwenye akili yao kwamba mama hayupo, baba hayupo. Lakini kwa watoto ambao wamezaa na Diamond sio kitu kikubwa sana, kwa sababu Diamond yupo, lakini hao ambao amezaa na yule Rayvanny ambaye sasa hivi hayuko tena hapa duniani, ameweza kufariki, watakuwa kwenye hali gani? Kwa hiyo kwa bimdada Zari the Boss Lady kwa upande wake ameguswa sana na hiki kifo cha Kobe Bryant, na kwa upande wake akawaza kwamba siku yeye akifa watoto wake watakuwa kwenye hali gani. Lakini kwa watoto ambao wamezaa na Diamond sio issue kubwa sana, kwa sababu baba yao yupo kabisa anaishi, na wale ambao baba yao wamefariki watakuwa kwenye hali gani. Kwa hiyo kwa bimdada Zari the Boss Lady yeye amewaza kwa upande huo kwamba siku akifa itakuwaje, yani mazishi yake itakuwaje, lakini pia watoto wake ambao sasa hivi amekuwa akiwalea kama yeye baba alafu pia ana play part kama hapo hapo kama mama wa watoto wao, so watakuwa kwenye hali gani? Kwa hiyo Zari the Boss Lady pia ameguswa na kifo hiko na kuandika ujumbe ambao sasa hivi kila mtu kwenye mtandao wa Instagram amekuwa akizungumzia sana kwamba da, kweli Zari siku akifa itakuwa ni changamoto sana, kwa sababu wale watoto wamekuwa wakimtegemea kabisa Zari, yani hakuna mtu ambaye anamsaidia kwenye kulea. Kwa hiyo kwa upande wake pia akawaza kwamba siku akifariki, kwa sababu kifo akinaga barua kwamba bwana kesho siku fulani basi utakufa, itakuwa tu ni ghafla, kwamba watakuwa kwenye hali gani watoto wake wale ambao anawapenda sana, watoto wa Diamond, watoto wale ambao wamezaa na Rayvanny kwa ujumla, kwamba watakuwa kwenye hali gani. Kwa hiyo kwa upande wa Zari the Boss Lady amewaza kifo chake kitakuwaje. Watu wengi wamejiuliza kwamba da, Zari amefikia hatua hii ya kujiuliza kuna nini ambacho amekiwaza zaidi, kwa sababu unajua mtu akifikia hatua ya kuwaza kitu kama hiko, unajua kabisa kwamba ameguswa na kile ambacho kina trend, kwamba sasa hivi watu wengi wamezungumzia kifo cha Kobe Bryant na Zari ameamua kuwaza kwamba kifo chake kitakuwaje. Ukiangalia Kobe Bryant tangia imetangazwa kwamba amefariki, kuna mastaa mbalimbali ambao wameguswa, wamekuwa wakiandika ujumbe mbalimbali, wamekuwa wakiandika yale maneno ya moyoni kabisa, unaona kabisa mtu ameguswa. Kwa upande wake Zari akaona kabisa kwamba kama Kobe Bryant amefariki, watu wameongea vitu kama hivi, na pia familia yake imeguswa sana, familia yake ina majonzi. Akawaza kwa upande wake siku akifa familia yake atakuwa ameiacha vipi, kwamba watakuwa kwenye hali gani, kwamba watachukua hatua gani, watalia kiasi gani, kwa watoto wake watakuwa na uchungu kiasi gani, ni nani ambaye ataplay part ya Zari kwenye maisha ya watoto wale, kwamba watakuwa na usimamizi gani. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho Zari ameweza kukiwaza ama kukifikiria kwamba siku akifa watoto wake wataishi kwenye hali gani. Lakini pia Zari akawaza kabisa kwamba watoto wake, ukiangalia sasa hivi yeye ndo anawalea kila kitu, baadaye akifariki ni nani ambaye atabeba mzigo wote? Ukiangalia watoto wale wa Ivania hawana baba sasa hivi, lakini wa Diamond hawa kidogo afadhali, kwa sababu Diamond hatokubali watoto wake waishi kwenye mazingira ambayo sio mazuri. Kwa hiyo Diamond anaweza kaenda akachukua watoto wale akawalea mwenyewe, lakini mtihani uko kwa hawa ambao baba yao ameweza kufariki. Kwa hiyo Zari anaumiza kichwa, na hivyo tumeona kabisa kwamba Zari ana mapenzi ya dhati kabisa na wale watoto wake, kwa sababu hadi mama anafikia kwenye wakati huu kuwaza kwamba watoto wake siku akifariki watakuwaje, basi inaonyesha wazi kabisa kwamba ana mapenzi ya dhati na watoto wake. Lakini kikubwa ambacho Zari kimeweza kumgusa kupitia huu msiba wa Kobe Bryant ni kwamba Zari katika wale watoto ambao amezaa na Ivan, kuna mmoja ambaye ni mchezaji wa basket, yani ana future yake kwenye mchezo huu. Kwa hiyo ikitokea kwamba mtu ambaye amefariki amekuwa kwenye tasnia ambayo mwanae anatamani kuingia ama ameanza kuingia, basi lazima imguse kweli kweli, kwa sababu mwanae pia ana majonzi, kwa sababu Kobe Bryant ni mmoja wa wachezaji ambao walikuwa wamechukua umaarufu mkubwa kupitia mchezo wa kikapu, lakini pia alikuwa ni inspiration kwa watu wengi. Yani kuna watu wengi ambao walikuwa wakifanya mchezo ule ama wakiendelea kuuenzi kwa sababu ya Kobe Bryant, kwa sababu amechukua jina kubwa sana, watu wengi walikuwa wanamfahamu kupitia mchezo huo. Kwa hiyo Kobe Bryant amekuwa ni inspiration kwa watu wengi. Kwa hiyo inapotokea kwamba mtu ambaye ni inspiration amekufa kwenye wakati kama huu, wote ambao walikuwa kwenye mchezo huo wanakuwa kwenye wakati fulani hivi ambao ni wa majonzi. Kwa hiyo Zari the Boss Lady akawa amefikiria vitu vingi sana, akafikia hatua ya kuongea maneno kama haya kwenye page yake ya Instagram, basi ujue kabisa kwamba ameguswa kwa namna fulani. So hizo ndo story ambazo kwa siku ya leo zimezidi kutrend kwa bimdada Zari the Boss Lady. Kwa upande wako pia niachie comment kwenye comment section uniambie kwa hiki ambacho sasa hivi kimezidi kutrend, lakini pia endelea kugusa ile button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe na kugusa button notification ambayo itakusaidia kuwa wa kwanza kupata update zetu ambapo tutakuwa tumekuletea. Lakini pia endelea kutufollow kule Instagram, tunatumia kama Shingo TV ili uweze kupata habari zaidi na zaidi.